Wananchi viva! Mimi kama Mkenya kwa siku ya leo nasimama hapa nikisema aje, it is us versus them. Nao ni the political class wameamua kugeuzia wananchi, wametunyanyasa for the longest time. Na ukiangalia 63 years down the line kutoka fight ya Mau Mau, hatuna uhuru, not yet uhuru. Sisi tumechoka, tumechoka na kukandamizwa, na tunasema hii ni wakati ya kukomboa nchi yetu, kwa sababu sisi ndio wenye nchi na kuna nguvu wananchi wakikuja pamoja tuweze kufanya siasa zenye haki, zenye utu, zenye upendo. Na tunaambia aje wa Kenya na tunaambia Gen Z wote, chukua kura tuweze kupambana na hao wenye wanaweza wanatuibia kila wakati. Sisi hatuna hata mazingira mazuri, hatuna chakula, hatuna mashule, hatuna healthcare. Na sasa wanasema aje, hata hakuna pesa za exams. Yaani Kenya tunapoteza 2 billion. Imagine a whole president. Ile regime ilipita ya Uhuru Kenyatta walisema aje tunapoteza 2 billion every day, si ndio? 2 billion every day inaweza saidia wananchi wangapi? Sina wananchi wengi. So sisi tunataka government ambayo ni accountable, ambayo ni competent, si kutupatia ati watu kwa sababu ni ethnicity question. Tunataka competence, na sisi kama Gen Z tuko ready kuchukua power kwa sababu tunataka Kenya ambayo iko imara, iko na umoja, iko na justice, iko na dignity na nguvu iko na sisi kama Wakenya. Viva Wakenya, viva!
Viva!
More power to the people, more power.
More power!
People power.
Higher power!
Our power.
People power!
Musitishwe na tusiogope. Hata kama wanatuua, tunakufa kila siku kwa sababu hatuna chakula. Unaona? Na tusiogope. They cannot kill the idea of liberation.
Na hatuogopi. Ndio.
Sisi hatuna wakati na hatuna nguvu ya kuogopa kwa sababu wameshatuua.
Ndio. Yes. Yeah.
63, 62 years, 63 years down the line.
Hawa wanafunzi wanasoma waende wapi?
Up to date tunapigania question ya land, food and freedom.
Demalva.
Hatuna chakula, hatuna mashamba, hatuna uhuru kama Wakenya.
Ndio.
Tukiongea sisi kama Wakenya mnatutishia. Nchi ni yetu kama Wakenya.
Hawa watoto wanasoma wakue. Hakuna hadi condom.